Hello, habari, karibu katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo tutaangalia ni vipi tunapika mahamri ya nazi au maandazi ambayo ni matamu sana, na kwa leo tutafanya mahamri ya duara. Basi ikiwa we ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe itakuja kengele hapo pembeni, usiache kuigusa ili usipitwe na video zangu kila ninapo upload. Na pia usiache kuniachia komenti yako hapo chini pamoja na like yako. Na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, asante sana na karibu tena tujifunze pishi jengine kwa leo. Katika bakuli lako utafuatilia na kuweka tui kiasi cha kikombe kimoja, na baada ya kuweka tui utafuatilia na kuweka hamira kiasi cha vijiko viwili vya kula. Na baada ya kuweka hamira yako utafuatilia na kuweka sukari kiasi cha nusu kikombe, unaweza ukazidisha ukipenda. Baada ya kuweka sukari yako fuatilia na kuweka iliki kiasi cha kijiko kimoja cha kula, na baada ya kuweka iliki utafuatilia na kuweka mafuta ya kula kiasi cha vijiko vitatu. Na baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako vizuri kiasi cha dakika 4 mpaka 5. Na baada ya dakika zako 4 mpaka 5 fuatilia na kuweka unga. Nimepima unga kiasi cha vikombe vitatu. Na baada ya kuweka unga wako utachanganya vizuri unga wako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya unga wako basi utaukanda unga wako vizuri mpaka pale utakapokuwa mlaini. Na hakikisha unga wako unaukanda kwa makini sana ili upate mahamri malaini ambayo hata yakikaa siku mbili bado yataendelea kuwa malaini. Na kama unavyoona hapo unga wako wa mahamri unafaa uwe kama hivyo hapo. Hatua inayofuata sasa, chukua sinia yako na upakize unga mkavu kwa chini kiasi, na baada ya hapo utatengeneza madonge madogo madogo ukiyapangilia katika sinia yako. Na ukishamaliza kukata madonge yako madogo madogo ya mahamri au mandazi kama hivyo, finika unga wako na uacha uumuke kiasi cha nusu saa au hata zaidi, itategemea na kiwango cha joto uliopo. Na baada ya dakika zako 30 basi hapo unga wako wa mahamri umeshaumuka. Hatua inayofuata sasa, tutaanza kukanda madonge yetu. Weka unga kwa chini na kwa juu, na baada ya hapo chukua kifimbo chako cha kukandia chapati na uanze kukanda unga wako wa mahamri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Ukishamaliza kukanda madonge yako ya mahamri yote, hatua inayofuata sasa, bandika mafuta yako jikoni, na baada ya hapo utasubiri yapate moto vizuri sana, na ikishapata moto vizuri utaanza kuchoma mahamri yako au maandazi yako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Mahamri yako au maandazi yako yakisha kuumuka katika mafuta, wahi kuyageuza ili yasipasuke, kwani yakipasuka yatapata kuingia mafuta kwa ndani na yatakuwa hayana ladha nzuri. Hapo basi mahamri yako yanakuwa yapo tayari. Epua mahamri yako na uendelee kuyapika mengine hivyo hivyo mpaka pale utakapokumaliza mahamri yako yote. Hapo basi mahamri yetu yote yapo tayari, kama unavyoona yamepikika vizuri na yamekuwa matamu, hata yakikaa siku mbili bado yanakuwa malaini. Jaribu na wewe resipi hii, na ukishajaribu ni tag Instagram ili nipate kuona, na Instagram yenyewe pia ninatumia Najla's Kitchen. Mahamri haya yanaendana sana kwa viazi vya rojo, pia yanaendana sana kwa mbaazi kama unavyoona hapo. Mimi nimekulia mahamri yangu Kwa mbaazi, jaribu na wewe resipi hii, utaifurahia sana. Na huo ndio mwisho wa video yangu, nawatakia siku njema na saum makbul.